سبح الحجر.
يا رب يا رب لنا أجرا ومغفرة، فإن جودك بحر
ليس ينحصر.
واقض ديونا لها الأخلاق ضائقة، وفرج الكرب عنا أنت مقتدر.
وكن لطيفا بنا
في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر.
تنحسر.
وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به
الأهوال تنحسر.
وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال بالمصطفى المجتبى خير الأنام، ومن جلالة نزلت في مدحه السور.
تنحسر.
ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر. ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه عمر. وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر. كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العطاء كما قد جاءنا الخبر. كذا خديجتنا الكبرى التي بذلت أموالها لرسول الله ينتصر. وطاهرات نساء المصطفى وكذا بناته وبنوه كلما ذكروا. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة والزبير سادة الغرر، وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الحبر من زالت به الغيار، والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل الدياجي أو بدا السحر، مع الرضا منك في عفو وعافية وحسن خاتمة إن ينقضي العمر. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر، الله.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ayyana al-ayna bil-ayniyati wa kayyafa al-kayfa bil-kayfiyati, was-salatu ma'a as-salami al-atamman al-akmalan ala man anzala Allahu ilayhi al-Qur'an, sayyidil wujudi walad Adnan sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ama baada kumhimidi alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ni wasiwasi ambao kwamba tuko nao wa kuzikufuru mbele ya hadhara ya shekhe letu, mwalimu wetu, ambaye kwamba mimi binafsi iliyo alifahamu yeye, japokuwa hapendi nilitaje, ila hustafidi sana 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 kwake yeye. Ni shekhe miongoni mwa mashekhe zangu, na ni shekhe ambaye kwamba niliambiwa huko unapokwenda kuna shekhe na ukimwona shikana naye. Leo ndo nampa hiyo siri, kwa nini humgandama gandama, humfuata fuata kila unapomuona Sheikh Awadhi, jua Ustadh Abdussalam yuko hapo hapo, kwa sababu ulikuwa ni wasia iliyopokea kutoka kwa Abu Ruhi, mwalimu wangu Fadilatu Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Ali Uthman Bute. Kabla nije huku, niniita ofisini akaniambia huko unapokwenda kuna chuma. Kumbuka ndo neno alilotumia. Kwa maana wingi katika wanafunzi unisikia nikimwita Ustadh Awadhi chuma. Ni neno nilolitoa kwa mwalimu wangu, akaniambia kuna shekha ukienda shikana naye utastafidi, na kweli nimestafidi, na yeye pia ni katika asbab za kuendelea endelea kwetu kimasomo hapa na pale, tukisumbuana ama mimi nikimsumbua yeye, tumie kitabu hiki, tumie kitabu kile, nielekeze hiki. Mpaka nakumbuka kuna siku kuna maneno aliniambia, anaambia haya mengine bado, haya mengine bado, ng'ang'ana na haya kwanza, nikikupa haya nitakukoroga, ikionyesha kiasi gani cha elimu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Tumuombee Mungu Amuhifadhi, tuendelee kustafidi na yeye inshallah. Tukiendelea na jalsa yetu ya tafsiri ya Burdatul Madih, lakini kama ilivyokuwa ada, kwanza wanafunzi wataribu kile kipande ambacho kwamba ni cha kawaida kwao kuribu, kisha tutaribu ya mbele, kisha tutaingia katika tafsiri inshallah. Bismillah.
في محل رفع مبتدأ. لعينيك اللام حرف جر، عينيك مجرور باللام وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه مثنى. عينيك مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. إن حرف شرط.
Jumla wa jumlatul jar
جملة الجار والمجرور متعلق بخبر محذوف تقديره وما حدث لعينيك. إن حرف شرط جازم. قلت فعل ماضي مبني على الفتح مقدرة للسكون العارض منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. والتاء ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. فعل أمر مبني على حذف النون والألف ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. همز فعل ماضي مبني على فتحة مقدرة على الألف المحذوفة. والتاء علامة التأنيث، حركت التاء.
Wattau alamatu ta'nithi sakina limunasabati al-alifi ba'daha, hivyo ndo utakavoribu. Wal alifu alamatu ta'nithi sakina limunasabati al-alifi ba'daha, au wazairibu ni alamatu ta'nithi sakina kisha wahurrikat ta'u ta'nithi limunasabati al-alifi, ilikuwa takaniwe hamat, sio? Lakini ilipokuja alif ambayo ni alif ya nini? Ya tathniya, yani ni alifun dalun ama ni harfun dalun ala tathniyati, ikabidi te ambayo kwamba ilikuwa iwe na nini? Na sakna, si ndo alama taanithi asakina siku zote. Kwa nini haina sakna? Utasema wa hurrikat ta'u ta'nithi limunasabati alifi baada. Kila siku tunazungumza na hau ni kueleza tu kitu gani kitu gani. Wa hurrikat ta'u ta'nithi.
وحركت التاء التأنيث
Tayib.
الواو حرف عطف. ما استفهام مبني على السكون في محل رفع مبتدأ. بقلبك اللام حرف جر، قلبك مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. قلبي مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر
Ayahsabu alhamzatu listifhamin, sawa, au alhamzatu harfu istifhamin. Yahsabu fi'lu mudhari'un marfu'un, na katika sarfa pia yaweza kuwa nini? Yahsibu ni katika zile afali ambazo kwamba zina nini? Zina shawadh, sio kama alivyotaja Ibn Malik katika alfia yake ile shairi asemaje? La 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 la, Yusuf Dhatana katika tajwidi, Sheikh katika sarfa asemaje? Nani wakumbuka? Katika alfia Ibn Malik alipozungumza kuhusu afaali ambazo kwamba huja kwa sampuli mbili mbili katika mudhari, hasiba yahsabu, hasiba yahsibu, alitaja shairi pale akasemaje? Na mimi sitolitaja, mtalitafuta wenyewe kwa sababu ni mambo mwayosoma darasani. Kwa hivyo yahsabu asema fi'lu mudhari'un marfu'un, sio rahisi, litajarrudihi 'anil nasibi wal jazim wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Ayahsabu as-sabbu, as-sabbu fa'ilun marfu'un ila akhir al-i'rab. Anna al-hubba, sio anna, waweza kusema vipi? Naam, harfu nasbin, sio? Wa huwa min akhawati inna, sio? Maana yake tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabar. Au waweza kusema pia anna ukasema ni harfu mushabbahin bil fi'li, yani ni herufi inayofanana na fi'li. Hubba ismu anna mansubun wa alamatu nasbihi mpaka mwisho. Munkatimun ni khabaru anna marfu'un mpaka mwisho wa i'rab. Ma zaidatun, ma zaida baina aya maf'ulun fihi, maf'ulun mumesoma mafaili ziko ngapi? Ziko tano. Ya kwanza maf'ulun bihi, maf'ulun fihi, maf'ulun ma'ahu, maf'ulun min ajlihi, na ya mwisho mutlaq, ambao kwamba pia huitwaje jina lingine kwamba ni masdar, sawa. Kwa hivyo baina maf'ulun fihi, sawa, mansubun, au waweza kuita dharfu makan, sio? Dharfu almakan mansubun ala dharfiyati almakaniya wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Haya, baina mudhafun, sio? Kisha munsajimi takuwa nini? Mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi ila akhirih. Ma baina munsajimin minhu, min, sio? Kwa hivyo min harfu wal ha'u dhamiru muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi. Ibaki nini? Ma baina munsajimin minhu ati majrurun bimin. Ma baina munsajimin minhu wa harfu atfi. Ma baina munsajimin minhu, hiyo wa itakuwa harfu atfi. Mudhtarimi itakuwa ni ismun ma'tufun ala munsajimin, wal atfu yatba'u al ma'tufa fi i'rabihi tabi'ahu fi jarrihi, mpaka mwisho wa i'rab. Nadhani itakuwa i'rabu yetu imekomea hapo kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Imam al-Busiri katika kikao chetu cha mwisho cha Burda tuliona Al-Imam al-Busiri alivyozitoa zile shawahidu al-hub, akieleza nafsi yake ala sabili at-tajridi. Tumezungumza masala haya, akiambia kwamba wewe wapenda, Kisha akazitoa zile shawahidu alhub, dalili za kumjua mtu afanya nini, yapenda. Kama alivyosema mmoja, asema shawahidul hubbi la takhfa ala ahadin. Siku zote mtu akipenda julikaniwa. Na haya hizi shawahid za mapenzi ndiyo zile zile zilizomponza Nabii Allahi Yaqub, mpaka wale ndugu wa Nabii Allahi Yusuf kumjua kwamba huyu baba yetu yuwampenda nani? Yusuf. Walikuwa washaziona zile shawahidu alhub. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Busiri aendelea kwa kuipigia nafsi yake tajridi, akiambia wewe wapenda na shawahidi nshazitoa, wewe walia. Je, amin tadhakkurika jiranak au amhabbati rihu min tilqai qadhimatin au wa awmadha albarqu fi dhalmai min idhan. Akamtolea zile shawahid mpaka kufikia mahali amuuliza, ikiwa hizi zote wazipinga wewe, fakaifa tunkiru hubban baada ma shahidat bihi alaika. Akamtolea mashahidi wawili. Najuaje wapenda ikiwa umeyakataa yote haya? Mbona basi yametoa ushuhuda kwako wewe, kisha mashahidi hawa ni waadilifu? Akamwambia udulu dam'i, chozi lenye nini? Uadilifu, kisha wasakami na nini? Na ugonjwa, kwamba wewe huishi kuumwa, mara mafua hayatoki, kila saa twakuona una nini? Una mafua, baada ya kumtolea shawahid zote kama zile. Sasa nataka tuvute taswira. Vuta taswira, kuna al-Imamu al-Busiri hapa kando kuna nafsi yake, kisha kuna qadhi al-mahabba, kuna yule kadhi wa mapenzi ambaye kwamba sasa al-Imamu al-Busiri atoa ushahidi na mashahidi wake ni waadilifu, akimweleza huyu qadhi al-mahabba, mimi namtuhumu huyu, ai nafsi yake, kwamba huyu yuwapenda, amekataa kwamba yeye yuwapenda na shawahidi ziapa. Na ndio maana akaendelea akasema wa athbatha alwajdu, na limethibitisha tatariko la penzi. Mapenzi yana majina mingi sana. Wanazuoni wafika mahali wameenda kuyapa majina, wasema na kila jina ndiyo level ya kupenda. Wasema takriban ina daraja mpaka 32 za mapenzi tu. Kuna mapenzi yaitwa sakina na ana sehemu yake. Haya ni mapenzi hupatikaniwa kati ya mume na mke. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ay mupate mapenzi ya sakina kutoka kwa wao hawa wanawake. Na ndio maana mwanamume akikosa sakina, akikosa utulivu kwa yule mke wake, huhesabika mapenzi hakuna. Hanipendi, yanisemesha, hanipendi, yanijaza stress, hanipendi mke huyu hivi na hivi. Ukija ukiangalia kwa nini huyu mume yalalamika hapendwi, utapata kumbe amekosa penzi linaloitwa sakina. Tumeona nyuma kuna penzi linaitwa sabab, sio kutokamana na sababa, na hili ni penzi ambalo kwamba humfanya mtu akalia ovyo ovyo. Ushaona watu kama hawa yeye walia tu kwa sababu katika mapenzi yanayoitwa sababu. Kuna mapenzi yanayoitwa dhalal, na hili ni penzi ambalo kwamba mtu akiwekwa katika yale mapenzi huwa haoni, hasikii, mpaka utamuhisi kama mpotea vile. Hadhire. Na mapenzi kama haya ndo yale yale aliyokuwa nao Nabii Allah Yaqub alipowaambia watoto wake, inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Walimwambia nini mbele? Innaka la fi dhalalika alqadim. Huwezi tafsiri kwamba wewe katika upotovu wako wa zamani, ni nabii apotei. Innaka la fi dhalalika alqadim, ai wewe uko katika mapenzi yako ya dhalal tangu uko nyuma twakujua.
Na hayo hayo mapenzi ndio aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni muhibban lilkhairat. Mtume apenda mambo mazuri. Mola subhanahu wa ta'ala akamwambia wawajadaka dhallan fahada. Huwezi kutafsiri wawajadaka dhallan, tukakupata wewe Muhammad umepotea. La, angalia katika kutubu tafasiri, ulama wanasema wawajadaka muhibban lilkhairat, tumekupata wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu unayependa khair. Na hayo hayo ndio mapenzi aliyokuwa nayo Nabii Allah Adam alayhi salam. Sijui ushawahi kujiuliza kivipi baada ya kuwa yeye ashaambiwa wala taqraba hadhihi shajara, kwamba usiukurubie huu mti utapotea. Alipoteleza na Hawa akalila lile tunda kama tunavyoelezwa katika tafsiri za hizi aya, si alimfuata Nabii Allah Adam akamwambia mimi ninafanya nini? Nimekula tu. Ushawahi jiuliza kilichomfanya naye akala lile tunda baada ya kuwa ashaambiwa huku usikosee? Na siku zote wenyewe wasema ukimwona mwenzako yonyolewa chako kitie, yeye ashamuona Hawa nkosea, kwa nini naye ale? Mapenzi. Aliifikiria pepo bila huyu Hawa, akajua huyu atatolewa hapa, na mimi nampenda huyu, afadhali tule tutolewe sote. Sisi tumeelewana eh? Mapenzi ya dhalal, huwezi sema mtu amepotea. Hatujaona kuna wanaume ambao kwamba hukusanya mapenzi yake, akapata mapenzi ya sakina, akapata na mapenzi ya dhalal. Kaja kampata mwanamume ndani ya nyumba makini mwenyewe, asukuma chapati mwenyewe, hakuna mbuzi. Akasema salala, imamu akija pale kelele, akifika nyumbani alainishwa mikono, kisha usifanye hivi, fanya kwa katika mapenzi ya dhalal. Kupata mwanamume anketa mfulia fulia mke wake, hutomwambia sisi ukete tukaambia watu ubwege huo, wafanywa mpumbavu. La, mwenzenu kwa katika nini? Mapenzi yanayoitwa dhalali, yeye waona kwake lile jambo la sawa kabisa kufanya, lakini kwa wewe unayemuona ambaye kwamba huko katika mapenzi yao waona kama huwa mpotea huyo, huwa aliokuwa nao sasa ni nini? Ni upotofu. Kisha kuna wajd, ndo hii wa athbata alwajdu. Wajd ni mapenzi ambayo kwamba huleta huzuni katika moyo, ule huzuni ambao kwamba mtu yauhisi akiwa katika mapenzi yanayomtesa, hususan mapenzi ya sababu ayahsabu sabu, kile anachokisikia katika moyo wake ndio kinachoitwa nini? Wajdu. Kiswahili tatafsiri tatariko la mapenzi, uchungu anaosikia kama ilivyotafsiriwa wenyewe wasema alwajdu ni alahzanu alqalbiyatu walhalatu alishqiya, kwamba ni ule huzuni ambao kwamba katika moyo mtu akipenda na zile hali za kimapenzi ambazo kwamba humpeleka mtu kama yule, ndio zinazoitwa nini? Zinazoitwa wajd. Kwa hivyo al-Imam al-Busiri endelea kumshtaki yule mpenzi ambaye kwamba ni nafsi yake kwa qadhi al-mahabba, akimwambia huyu yuwakataa, lakini athbata alwajdu, lile taktariko, ile huzuni ya mapenzi ambayo kwamba anayo limethibitisha kwamba yeye ni mwenye kupenda. Kwa kitu gani? Asema khatoi, kwa mistari miwili, kwa khati mbili, abaratin, za machozi. Amelia na yuwakataa kwa katika mapenzi, lakini mtizame katika mashavu yake kuna mistari mawili. Huyu bwana alia sana, muulize yualizwa na nini? Kisha sema wadhana, na kukonda. Amekonda, hatii mwili. Muulize kinachomkondesha pia ni kitu gani? Mapenzi hukondesha, mapenzi humbadilisha mtu mpaka rangi yake ya mwili. Na atataja al-Imam al-Busiri mbele aliposema mithla al-bahari ala khaddaika wal anami, asema machozi kama haya ama kukonda kama huku, manake imekuja mithla al-bahari kupigia tashbihi ya tashbihu tamthil kama wanavyoita, ya kile kilicho kuja kuchelewa ambao kwamba ni wadhana, kukonda. Asema amekonda mpaka ukitizama ngozi yake, mithla albahari ni mfano wa ua la manjano. Kuna ua liloitwa bahari na huyaona mingi huja ni ua kubwa kubwa hivi, lakini kala yake kawa ni ua liko manjano.
Kwa hiyo huyu amekonda mpaka ngozi yake imekuwa pale, imepiga uwanjano, yaelekea kuwa katika rangi ya manjano, akipiga mfano wa ili ua bahari ambao kwamba rangi yake ni isfirar, kwa katika rangi ya umanjano. Kisha sema ala khaddaika, juu ya vitafute vyako, asema wal anami, na ua lekundu, au wengine wa tafsiri wasema anam pia huhesabika ni hina hii, Umelia mpaka umechoreka alama katika mashavu yako haitoki, kwa mfano wa hina, kwa sababu ya wewe kulia sana. Wengine wa tafsiri al-anam ni ua lekundu, yani amelia mpaka chozi lake limekuwa jekundu, kama alivyotaja huko nyuma aliposema mazajta dam'an jara min muqlatin bidami, kwamba limechanganya chozi lako linalotoka katika mboni zako za macho limechanganya na nini? Na damu. Na mapenzi kama tulivyoeleza ukondesha, tukienda haraka haraka tusielekeze wakati mwingi. Muangalieni Thauban, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama sijakosea, alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni dhaifu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza ma ghayyara launuka, ma ghayyara launaka, kitu gani ambacho kwamba kimeibadilisha ngozi yako? Mbona uko hivyo Thauban? Mbona hali yako mbaya? Amwambia ya Rasulullah, kukufikiria wewe. Ambe kwa jambo gani? Asema Rasulullah, naketi nikawaza tuko peponi, wewe uko huko na manabii wengine kina Sayyiduna Ibrahim, uko huko na watu daraja zako, sisi tuko huku bila wewe ya Rasulullah. Na ukimsoma Thauban alikuwa na tabia kila mtume anaposafiri, mtume akirudi mpata Thauban ankonda dhaifu, kisa na sababu akiulizwa, ambia Rasulullah, ninakutamani, nimekutamani mpaka ninafanya nini? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kuuthibitisha moyo wake aliposema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sio wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kirudi nyuma ni wa atiu Allah wa atiu rasul, kama sijakosea. Ukimtii Mungu, ukimtii na mtumi ile, sio ewa anavyotueleza Sheikh Awad, ikipatikaniwa hiyo basi kinachofuata ni utapata daraja uketi na mtumi, na si mtumi tu, wasiddiqin, na si siddiqin tu, washuhada, wasalihin, na hao wote ambao kwamba wametajwa katika haya. Baada ya kuelezwa hizi shawahid zote kutolewa, ikabidi ile nafsi ijibu madai, akasema naam, ndio. Sara taifu man ahwa fa arraqani, limenipita mimi jazanda la yule ambaye kwamba ninayempenda, fa arraqani, likanikeshesha. Kisha sema walhubbu ya'taridu ladhati bil alami, lakini hili penzi lina tabia ya kubadilisha ladha ikawa ni ladha yenye uchungu. Asema naam, ndio. Shekhe, wewe takutia makofi wewe. Naam, ndio. Sara taifun, limenipitia mimi usiku kwa Sara Taifu jazanda, na taifu si hulum, watu changanya. Kasema taif ni ndoto, la, taif ni kitu chengine, hulum ni kitu chengine. Taif ni yale mawazo ambayo kwamba humpata mtu kabla hajalala, na haya sana sana huwapata watu wenye mapenzi, mapenzi yoyote hiyo, wapenda mwanamke, wapenda mpira, hata kama wapenda pesa alafu hujazipata, kama vile wampenda mwanamke hujampata, waipenda timu ya mpira ambayo kwamba haijafunga leo, usiku singizi au dandi shekhe, utaketi uangalia juu, utahesabu matamu mangapi, le dirisha lina alama ngapi, yale mawazo yanokupitia kabla hujalala kwa sababu ya yale mapenzi yako. Sijapata hela mimi, mwanamke fulani anitaki, mfanyeje mimi? Si ndoto eh? Haujalala, ndio inaitwa nini? Inaitwa taif. Wapasema hii jazanda, haya mawazo ya yule ninayempenda kweli Yamenipitia mimi usiku kabla sijalala, fa arraqani, yakawa ni mwenye kufanya nini? Kunikeshesha. Na tulieleza tofauti ya ariqa na nini? Tulisema wasahira, sio? Tukasema ariqa ni mtu kukesha aliyakuwa hataki kukesha, na sahira ni mtu kukesha hali ya kuwa ni mwenye kutaka kukesha. Pengine amekesha yuasoma, amekesha kwa kazini, ni jambo la mshughulisha. Arika watafuta usingizi shekhe, na piriton utakula na usingizi hauja. Sema fa arraqani, ikawa ni sababu ya kunikeshesha mimi. Walhubbu ya'taridhu alladhati bilalami, kana kwamba ajibu ameulizwa pengine, sasa wewe wapenda na mapenzi, penzi jambo zuri, mbona haya ya mapenzi ya kukoseshe usingizi? Ndo akajibu walhubbu ya'taridhu alladhati bilalami, ya tashbihu tamthil pia hii kwamba mapenzi ubadilika saa zingine yakawa machungu, ikawa ile ile soda ya kawaida wanaokunywa watu, wewe ukinywa isikia ipiti nini mapenzi. Ile ile biriani ya kawaida watu wa ila, wewe ukitia tonge haishuki, kila ukila wazidi kulia nini mapenzi. Kama vile maradhi humfanya mtu, tashbihu tamthil, kama alivyoeleza Abul Firasi al-Hamadani, tukielekea kumaliza, alipozungumza kuhusu watu wake walivyomtenga, walivyofanya nini na hali ya kuwa wamtegemea, akasema sayadhkuruni qaumi idha jadda jidduhum wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru. Sema waache waende, ni watu wangu kweli wamenitenga, lakini wakipatwa na msiba, kipatwa na shida, sayadhkuruni qaumi idha jadda jidduhum, hapo ndo watakaponikumbuka. Kwa nini? Wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru. Siku zote ukiwa una jambo wewe huwezi liona lile jambo mpaka likuondokee. Wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru, wasema na ule usiku wa kiza siku zote ndo mtu utafuta mwezi Ikiwa mwezi huko mtu hatuna hata habari, sio? Stima ziko sawa sawa, stima zikipotea tu kila mtu atagundua hakuna stima. Kwa hivyo wasema hata haya mapenzi pia mambo mazuri lakini kuna wakati ukingawiza ladha, kilichokuwa na ladha kikawa ndio kitu chenye uchungu. Kwa hiyo nadhani tutakomea hapa, tutakuja kwanza katika julusi zetu zingine za tafsiri ya Burda kwa kuchunga wakati, na kila siku tutazungumza masala ya wakati. Wakati ni muhimu uchungwe. Kwa tutaanza ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui pengine fadilatu Sheikh wakati na lau wakati ungelikuwa Allah. Inshallah tutakomea hapo. Mwenyezi Mungu akituwafikia tutaendelea. Tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaze mioyo yetu mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa shukran wa jazakumullahu khair.